Ya, kuna moja ya taarifa inaweza kukushangaza sana kumuhusu mtoto wa P DIDDY. So wakati P DIDDY akiendelea kusota jela kwa tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea kumkabili, so unaambiwa mmoja kati ya watoto wa Diddy anayejulikana kama King Combs ameripotiwa kuteketeza kiasi cha dola za Kimarekani 800,000, sawa na shilingi bilioni 210 na ngapi vimbele huko na masifuri yake kwa pesa ya Kitanzania kwenye klabu usiku wa weekend iliyopita akiwa na mpenzi wake huko Atlanta, Marekani. Mashabiki wengi wameumia kuona kitita cha pesa kama hicho kikipotea kufanyia anasa na mtu ambaye hajui hata hizo fedha baba yake alitumia muda na njia gani kuzipata. Jamaa anafurahia maisha yake na pesa za baba yake huku mzee wake akiwa bado yupo anasota gerezani. So hicho ni moja ya kitu ambacho kimewasikitisha baadhi ya mashabiki wengi. So baada ya kutolewa kwa hiyo ripoti ya mtoto wa P DIDDY akitumia kiasi cha pesa hizo, so kulikuwa na komenti nyingi sana. Hizo komenti zilikuwa ni za kumtukana, baadhi ya watu wakimdisappoint, wakimwona kama mtu ambaye amechanganyikiwa, ana akili, vitu kama hivyo. Hii ni moja ya issue ambayo ilikuwa imeenda viral sana kwa huyu mtoto wa P DIDDY kuteketeza pesa za baba yake wakati baba yake mwenyewe akiendelea kusota gerezani. Pia unaambiwa King Combs baada ya kumaliza anasa zake au starehe zake alitoka hapo na kwenda kuchukua room ili aweze kujipumzisha na huyo mpenzi wake, na kufika asubuhi alikuwa hajabakiwa na pesa yoyote. Moja ya kitu ambacho kiliwasikitisha mashabiki wengi sana, wadau wa P DIDDY au Puff Daddy, kwa tukio hilo la mtoto wake ambaye anafahamika King Combs. So hizi taarifa bana, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe usiache kusubscribe ili siku nyingine uendelee kupata taarifa zetu kwa wakati. Yeah.